Wakati ambapo akaunti ya Instagram ya Gigy Money bado haijarudi, ni wazi kwamba anapitia kipindi kigumu sana. Nilikuwekea video ndefu wiki kama moja iliyopita akilia na kueleza jinsi ambavyo akaunti hii ya Instagram ilivyo na maana kubwa katika maisha yake na ambayo imemfanya aondokane na maisha ya zamani ambayo hakuwa mazuri, kwa sababu ndio ilikuwa ni ajira yake na kumpa michongo mingi. Sio kwamba ukimwona ana post video picha kwenye akaunti yake ya backup ama ile ambayo anaitumia kwa sasa na ukadhani kwamba kila kitu kimetulia, bado mambo sio mazuri kwake, na ameonesha hilo Jumapili hii kwa hii hapa video ambayo ameweka kwenye Snapchat mwanzo, inamuonesha akilia kwa uchungu sana, alafu akaandika, watu kama mimi tunaumiaga ila hatuwezi kusema tu, kwani it's okay to not be okay, ila I need people to talk to me. I'm tired a lot of being happening kwa wakati mmoja. So hii hapa aliweka, amekuja kuishare tena kwenye Instagram na akaandika caption hapa akisema, no friends to talk to, no family support, my heart breaking, no shoulder to cry. Maumivu yangu yananifanya nachoka wakati nimejitahidi kupambana, nimejitahidi kuyashinda, na kila nikimuita Mungu kwenye hili simuoni. Mbona sijawahi kuiba cha mtu? Mostly nimekuwa mtu wa kutoa tu na kuwapa marafiki zangu faraja. Mbona wameondoka? Mbona najihisi mpweke? Nahitaji sana nguvu ya Mungu. I feel tired. I feel weak. God, I need strength for this. So unaona ni kweli anapitia kipindi kigumu na watu wanampa pole hapa, comments nyingi nyingi, lakini nyingi ndo hizo ambazo zinampa pole na kumwambia akaze moyo. Jamani, pole sana kipenzi, usilie, wewe endelea kumuomba Mungu atakusaidia. Alafu katika kipindi hiki kigumu unachopitia ndo utajua wale marafiki zako wa kweli. Stop crying dear, utakuwa sawa. Okay? My dear, ukishapitia hili jaribu, I hope utakuwa umejifunza na umejua yupi ni sahihi kwako na yupi sio. Always unapotoa usitegemee kupokea kile unachokitoa kwa watu. Mungu akutie faraja. Sema na Mungu wako, I hope hatakuacha. Mwingine anasema I feel the pain but usijali, kila kitu kitakuwa sawa Gigy, don't give in this life. Juu changamoto zipo, amini tu kuna siku Mungu atajibu maombi yako na atakufuta majonzi. Pamoja na watu wengine ambao wanampa moyo kwa hii situation ambayo anapitia, na ndio hivyo unaona machozi anashindwa kuyazuia kwa sababu she's really sad. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.